Waswahili husema cha mwenzao kikinyolewa chako tia maji. Kanseli imebadili mitindo ya utahini, nasi sharti tubadili namna ya kuwaelekeza watahiniwa ili chombo kisiende mrama. Maswali ya karne ya 21 yanadhihirisha utahini wa stadi za umahiri na umilisi wa kazi za fasihi na si kuigaiga tu kama kikasuku. Mitihani ya kitaifa siku hizi inaegemea maswali yanayohitaji uwazaji wa kina, umilisi wa fasihi, usanisi au mbinu telekezi katika nadharia ya Bloom. Maswali ya kale ya maudhui na wasifu wa wahusika hayajitokezi kwa wingi, kwani mtihani unalenga ufahamu mpana wa vitushi na msuko na si ufahamu wa kijuujuu tu. Kwa hivyo nakala hii ambayo ni mwongozo adhimu ambao umeandikwa na Sheikh Mutwiri, adhimu na haula kwa mwanafunzi na pia kwa mwalimu wa shule ya upili, kwani unaweka parauwanja masuala mbalimbali ya KCSE. Na kwa hivyo basi nasadiki na kuamini ya kwamba masuala haya ambayo tunaelezea katika mtandao wa YouTube yatakuwa ya umuhimu na masuala mbalimbali ambayo tunaangazia yatategemea baada ya kupata nakala hii na kusikiza masuala haya tunayowasilisha katika mtandao huu wa YouTube, kwani kinolewacho bila shaka hupata. Basi moja kwa moja tunaelekea katika muktasari wa kila onyesho na msuko wa masuala mbalimbali ambayo yanawasilishwa katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha. Onyesho la kwanza ni mandhari ya onyesho hili ni nyumbani kwa Yona na Sara. Mandhari haya yanaashiria matukio yanayofanyika alasiri. Sasa Sara ameketi kwenye kochi jipya huku akimeza vidonge vya dawa. Hii ni ishara kuwa alikuwa mgonjwa. Yona mmewe Sara anaingia na kutaka kujua kwa nini mkewe hakuwa amepika. Sara anaeleza kuwa kwa sababu ya ugonjwa wake hangeweza kupika. Inafahamika kuwa Sara amekuwa akilala mchana kutwa. Mandhari haya yanazua mgogoro baina ya Sara na Yona, kwani Yona haelewi kwa nini Sara asimuite binti yake Neema ampeleke hospitalini. Sara anatofautiana na Yona kwani hataki kumsumbua mwanawe Neema ambaye amekuwa akiwafaa kwa benki. Yona anaona kuwa Neema ana wajibu wa kutekeleza hayo yote kwa sababu walimsomesha, huku Sara akiona ulikuwa wajibu wao kumsomesha. Basi huu ni mgogoro kati ya Yona na Sara ambao tumekwisha kushughulikia katika sehemu nyingine ya mandhari. Sara anamwambia mmewe Yona licha ya Neema kuwa na familia yake, amekuwa pia akiwafaa dada zake kwa kuwalipia karo ya chuo kikuu. Yona anasema kuwa Neema anafaa kufanya hayo yote kwani yeye ndiye mzao wa kwanza anayeachiwa urithi. Sara anapinga kauli hii kwani anasema kuwa urithi huachiwa mwana wa kiume ila si wa kike. Aidha, Sara anasema Neema ana wajibu wa kutekeleza katika ndoa yake. Yona anapinga kauli hii kwa kusema kuwa iwapo angemsomesha hangeolewa. Anasema alijinyima ili kufanikisha masomo yake Neema. Sara anamjuza kuwa Neema amekuwa akishukuru hilo kwa njia mbalimbali. Sasa anathibitisha kuwa isingekuwa Neema angekuwa marehemu vilevile. Anamwarifu kuwa Neema aliwaajiria wafanyikazi wa kuwasaidia kazi za nyumbani ijapokuwa hawakuwa nao kwa wakati huo. Mfanyikazi wa kwanza aliacha kazi kwa kuwa na mtazamo kuwa kazi ilikuwa nyingi na wa pili hakuwa mwaminifu. Yona alishangazwa na kazi nyingi za kulalamikia. Sara anamfahamisha kuwa kizazi cha leo hakitaki kufanya kazi. Sara anashukuru kwani wasichana wengi wakiolewa huwasahau ndugu zao. Yona anasema kuwa kumsomesha nduguze si ithibati kuwa hapaswi kushughulikia afya ya mamake. Sara anapogundua kuwa Yona haridhiki na usaidizi wa mwanao Neema, anamkumbusha kisa cha pesa alizotumiwa kwenda kununua dawa Na kuzitumia kulipa ulevini. Yona anakuwa na hasira kwa kumwambia kuwa wazee wakizeeka wake zao huanza kuwatenganisha na wanao. Swala hili Sara anasema kuwa hawezi likubali katika ndoa yake. Sara anashangaa jinsi kila wakati wanapokuwa na tofauti baina yake na Yona, siku zote anarejelea watoto wa Sara. Anashangaa iwapo watoto hao ni wake pekee ama ni wao. Anamshauri Yona ambariki Neema kutokana na wema aliowatendea. Onyesho hili linaishia kwa Sara kumjuza mumewe kuwa ameagiza Dina haje nyumbani kwao kuwapikia. Hii ni kwa sababu Sara hakuwa na nguvu za kupika na alishinda akiwa amelala kwa sababu ya ugonjwa wake ambao ni ugonjwa wa moyo. Sehemu ya kwanza, onyesho la pili, tunaarifiwa ya kwamba mandhari ya onyesho hili ni nyumbani kwa Dina wakati mwanawe akiwa anakuja kumsalimia. Dina anashangaa kwa nini Kiwa anakula chakula kidogo huku akitoa vyombo mezani. Kiwa anadakia na kujibu kuwa hahitaji chakula kingi. Kiwa anamweleza mamake kuwa hakuna manufaa ya kula chakula kingi kwa sababu ardhi inayotosha haipo na pia mvua haipo ya kutosha. Dina anamwambia bado hawajafika kiwango hicho cha kukosa mahitaji ya kimsingi. Afya ya Kiwa inaendelea kudhoofika na ile lafanya Dina azidi kumlaumu mwanawe. Kiwa anasema kuwa akili ndiyo inafanya kazi ila si mwili mkubwa. Kiwa anamrejelea Neema mtoto wa Yona na Sara akisema kwamba ni mwembamba na akili ni kiwango cha juu. Hili linazua hadithi ndani ya hadithi ambapo Dina anaanza kumweleza Kiwa maisha ya Yona na Sara hapo awali. Dina anadai familia ya Yona ilikaa maisha ya kusimangwa na watu kutokana na ukosefu wa watoto, lakini Sara alivumilia hayo ilhali alipatwa na maradhi ya moyo, bali anaendelea na matibabu. Kiwa anasema Sara huwa na tabasamu kwa kila mtu ilhali ni mgonjwa, huku Dina akiongezea na kusema Sara ni mwanamke jasiri ulimwenguni. Sara na Yona walisimangwa kwa kuwa tasa, lakini Mungu anawajalia mabinti watatu waliokuwa wenye busara ya hali ya juu ambao kwa sasa ni wakubwa. Dina anasema kuwa binadamu hakosi cha kusema, walianza kumsimanga kwa sababu hana mtoto wa kiume. Walikawa wakimuuliza ardhi yake atampa nani. Walimtaka Yona awe mke wa pili ili apate mtoto wa kiume. Huku kusimangwa kwa Yona, anajiingiza katika ulevi. Sababu kuu ya Yona kujiingiza katika ulevi ni juu ya kusimangwa, kwa sababu awali hakuwa hivyo. Kiwa anasema mabinti hawa wameleta manufaa mengi kwa familia hiyo. Kiwa anashangaa iwapo mamake Dina angekuwa mgonjwa angefanya nini na yeye hana huo uwezo. Dina anasema kuwa kitambo Yona alimpiga Sara alipokuwa mlevi mpaka kiwango cha kumwacha hali mahututi kwa sababu ya kutomzalia mtoto wa kiume. Onyesho hili linatamatikia wakati Dina anamwambia mwanawe kuwa anaenda kwa Sara kwa kuwa alikuwa amemwagiza aende kumsaidia katika shughuli za upishi. Kisha Kiwa anamwambia majirani ni kusaidiana, kwa hivyo aende huko kwa Sara ili akaweze kumpikia. Na ikawa ni mwisho wa onyesho la pili. Onyesho la tatu sehemu ya kwanza. Mandhari ya onyesho hili ni nyumbani mwa Sara. Kutokana na onyesho la pili, Dina ameenda kwa Sara. Sasa hivi Dina yumo huko jikoni akitayarisha chakula huku Sara amejikunyata kibaoni. Dina anamfahamisha Sara kuwa mchuzi uko tayari. Sara amefurahi kwa sababu mmewe Yona amemsumbua akitaka chakula. Dina anamfahamisha Sara kwamba wanawake ni kufaana baada ya Sara kumshukuru kwa upishi. Dina anamkumbusha Sara kwamba dunia ni nyumba ya mtihani na kumfahamisha yote anayopitia ni mojawapo wa mtihani. Sara anamwambia kuwa mengine huwa ngumu, kisha Sara anamwambia kuwa yote ni mipango ya Mungu na iwapo ni binadamu anasema siku moja watanyamaza tu. Sara anadakia kuwa alisumbuliwa na kusemwa na watu kwa kuwa yeye ni tasa mpaka wakati aliugua maradhi haya ya moyo. Sara anasema alipata ushauri kwa daktari aache kuweka yale machungu moyoni ili yasiye yakamsindishia ugonjwa wake.
Dina anamwambia ashukuru kwa sababu wakati huu ana watu wa kumshughulikia kama vile mwanawe Neema. Dina anasema hospitali ambayo Sara hupata matibabu ni nzuri, kisha Sara anamuunga mkono na kusema kuwa ina madaktari hodari kwa sababu afya yake ilibadilika ile siku ya kwanza aliyohudhuria hospitali hiyo. Sara anasema kuwa watoto ni muhimu sana kwa sababu iwapo si kwa Neema hangekuwa hai. Pia watoto huwasaidia wazazi kutokana na changamoto zinazowakumba. Sara anarejelea historia ya Dina hapo awali ambapo watu wachekelea kwa kutokuwa na watoto, lakini kwa sasa anashukuru Mungu kwa kumjalia mabinti waliofanikiwa kwa sasa maishani licha ya kusimangwa. Sara ameridhika kuona jinsi mabinti wake wanavyoendelea vyema. Huku wakizungumza, Dina anatambua kuwa maji ya sufuria imeanza kuchemka. Sara anafurahishwa na upishi wa Dina kwa sababu mumewe Yona anaweza akarudi wakati wowote huku akitaka chakula. Dina anataka kujua Yona amekwenda wapi, lakini Sara anamfahamisha kuwa hajui alikoenda ilihali kuna uwezekano kuwa ameenda kulewa na wanaume wengine. Dina anashangaa kwani Yona haoni mkewe Sara ni mgonjwa. Pia anashangaa kwa nini Yona asimsaidie katika upishi. Katika maongezi haya kunazuka maudhui ya utamaduni, ubabe ndume, kwani wanasema kuwa hata hivyo mwanaume hafai kuingia jikoni. Wanaongezea na kusema hiyo ni aibu kwa mwanaume kuingia jikoni. Hizi ni mila na tamaduni za jamii. Hata hivyo wanasema kuwa mwanamume anapoingia jikoni hushusha hadhi yake katika jamii. Sara anahuzunika kwa sababu hajui nani atakayempikia mmewe atakapoenda mjini kwa matibabu. Dina anamuuliza anaenda kliniki lini. Sara anamjibu siku iliyofuata. Anashangaa kwa nini Sara hajamtuma aende kumkatia tiketi ya usafiri kama awali. Sara anamwambia atakujiwa hapo nyumbani. Hili linafanya kugundua kuwa Neema ana gari. Sara anasema kuwa mjini huwa kunafanana. Dina anasema uhodari wa madereva wa mashambani huishia wanapofika mjini. Kwa hivyo Neema ni stadi iwapo anaendesha gari kule mjini. Onyesho hili linaishia huku Sara akitoka nje kutokana na moshi mwingi unaomfanya aweze kukohoa. Basi sehemu ya pili, onyesho la kwanza, tunaambiwa ya kwamba ni mandhari ya onyesho hili ni nyumbani mwa Neema na Buju. Alasiri kwa sababu ya joto nyingi, Sara na Neema wanajipepea na vipepeo huku wakiendeleza mazungumzo huko ukumbini. Wote wanafahamishana kwamba joto iliyo mjini na mashambani ni sawa, na hivyo mimea imezidi kukauka. Neema anasema wanaoishi mjini watakuwa na muda mgumu kwa sababu hutegemea mazao ya mashambani. Ukweli ni kuwa bidhaa zitakuwa na bei ghali. Neema anafahamu mamake amechoka kutokana na safari. Mamake anakubali kuwa amechoka, bali anasema madereva ndio huchoka sana kutokana na kudhibiti usukani barabarani. Neema anakubaliana na maongezi ya mamake. Sara anasema kuwa viongozi wamewadanganya siku mingi kuwa wataleta maendeleo vijijini baada ya kusema kuwa watu huhamia mjini kuliko na maendeleo. Anaongeza na kusema ahadi za maendeleo huko vijijini zilianza akiwa mtoto hadi sasa hazijatimizwa. Sara anaanza kukumbwa na usingizi na kisha Neema anamuita Bella ambaye ni mfanyikazi wake ili kujua kama chakula kimekuwa tayari, lakini anadai kuwa sima imekuwa tayari lakini mboga inaendelea kutayarishwa. Bali na hayo, Neema anamuita Bella ili kujua Lemi yu wapi. Anamfahamisha bado yuko bado shuleni na anamkumbusha kuwa Jumamosi wana hafla shuleni. Neema anasema kuwa ana mambo mengi. Mamake anamfahamisha kuwa mambo yalikuwa mengi kutoka zamani na hili lisimsumbue kwa kuwa siku moja yataisha. Anadai kuwa mamake alimwambia kuwa nguvu za binadamu huishia anapoaga dunia. Ni jukumu la Neema kutimiza mahitaji ya wanawe kutokana na Sara. Anamshauri alijaliwa na watoto akiwa bado mchanga, si kama yeye. Neema anataka kujua kama babake alifurahia kuzaliwa kwao. Mamake anamfahamisha kwamba alifurahia kupindukia, lakini Neema hakuridhika sababu mamake na babake wameishi maisha ya kugombana. Mama anamsihi kuwa haikuwa kupenda kwake kwa sababu Mara nyingi alisumbuliwa kisaikolojia kwa kuwa hakuwa na mtoto wa kiume. Neema anataka kujua kama ulevi ndio ulimfanya babake kufutwa kazi. Mamake anamfahamisha ndio, kisa na maana alikuwa ameanza kuzembea kazini. Neema anasema daktari alisema kuwa ugonjwa wa mama umetokana na kupigiwa kelele, kutusiwa, kusimangwa na pia kupigwa na mmewe Yona. Neema anatokwa na machozi huku mamake akimpoza na kumwambia angepatwa na matatizo hayo angepatwa na mengine pia. Kutokana na hili, Neema anawacha kumlaumu babake kwani mamake anamtetea sana. Onyesho hili linatamatikia wakati Mbela anaandaa chakula mezani na kukaribisha kwa ajili ya mla wa siku hiyo. Basi sehemu ya pili, onyesho la pili. Mandhari ni ya onyesho hili ni nyumbani kwa Neema. Baada ya siku mbili jijini, Bella yuko jikoni akifanya kazi yake. Bella anastuliwa na kuingia kwa Neema kutoka nje mpaka anaanza kutetemeka kwa akili zake. Bella alikuwa mbali kimawazo, inaleta mshtuko mkubwa. Kisha Neema anaomba msamaha. Neema anamshauri kuwa pia wao wanakumbwa na mawazo. Neema anataka kujua kwa nini kuna kimya kingi, kisha anamfahamisha Lemi amelala kwa sababu ya uchovu. Anamfahamisha kuwa Lemi humuonyesha jinsi hucheza na kuimba huko shuleni. Neema anashangaa mbona Lemi hajawahi kumwonyesha. Bella anamsihi kuwa muda wa kuonyesha haupo kwa sababu huja nyumbani Lemi akiwa amelala na huenda kazini bado akiwa amelala. Neema anadai kuwa kazi imekuwa mingi hadi hapati mwanya wa kutangamana na mwanawe. Bella anamwambia anafaa kumshukuru kwa kuwa humuona Lemi akiwa amelala kwa sababu yeye hajawahi waona wake na kwa sasa hivi ni watu wazima kutokana na kazi nyingi. Bella anagundua sababu ya kurudi nyumbani mapema ni matope ya mvua alivyoambiwa na Neema. Bali na hayo, Neema anasema kuna msongamano kwa sababu ya hali ya mvua. Neema anashukuru kwa kuwa na usafiri wa kwenda ulikuwa salama. Bella anashangaa kwa nini Neema alimpeleka mamake kwa Asna haraka hivi. Neema anamweleza kuwa wazazi hawafai kulala kwa wakwezo. Bella anasema mila hizo zimepitwa na wakati, ilhali Neema anaridhia shingo pande. Onyesho hilo linatamatikia wakati Neema anamsihi Bella aamke jogoo wa kwanza akiwika kwa kuwa anataka kuondoka mapema. Kisha Bella anasema hakuna matatizo, atafanya hilo. Kisha wote wanaondoka na kwenda kulala. Sehemu ya pili, onyesho la tatu. Onyesho hili linatokea Buju akiwa sebuleni akitayarisha kwenda kazini siku ya pili. Buju anamuita Neema ili kujua kama mwanawe Lemi ameamka. Neema anasema kuwa ni mapema, kisha Buju anamwambia aendelee kumdekeza kwa sababu wakati wao waliamka mapema ili kufanikisha maisha yao ya usoni. Pia Buju anauliza Lemi anaendelea vipi katika masomo. Neema anamfahamisha kuwa aliongeza mark ilihali si nafasi darasani, na ili alikumfurahisha Buju. Anasema heri angeongeza nafasi kuliko maki. Hili linamkasirisha Neema. Bali na hayo, Buju anamwambia kuwa anafurahi kwa sababu kila wakati mwana wao anapokea zawadi za kuwa na adabu njema shuleni, ndiposa mkewe aache kukasirika. Huku Buju akitaka kuondoka kwenda kazini, Neema anamuuliza kama ashakunywa chai. Buju anamwambia kitambo. Anasema kuwa anataka kwenda mapema kwa sababu ya msongamano barabarani na kazi ni mingi huko kazini baada ya wafanyikazi kupunguzwa. Kabla ya kuondoka, Neema anamkumbusha Sara amekuja kwa ajili ya matibabu, kwa hivyo angetaka wamsaidia kugharamia. Buju anamweleza majukumu aliyonayo ya kifedha kama kulipa mkopo, pia kulipa binti yao Mina karo na pia kushughulikia familia. Buju anamwambia amempea ruhusa wa kutumia mshahara wake kuikimu familia yake, lakini Neema anasema maradhi hayafai kuwekwa uhitaji kutibiwa. Kisha Neema anauliza kuhusu kukaa kwa wazazi wake kwa Buju. Buju anakataa na kumwambia kuwa ni kinyume na utamaduni wa Kiafrika, hali wewe Neema unafahamu hayo. Kisha anaondoka na kwenda kazini. Neema anaanza kujisemea na kusema Na kusema mama mzazi ni mtu wa muhimu katika familia yao na anahitaji uwepo wake wakati huu mgumu, lakini anajibu pamoja na kusema hata msaliti mamake katika hali hii. Lemi anaamka na kumuita na kumsalimia na kumuuliza anaonekana katika hali ya huzuni. Mama anamwambia ni uchovu alionao baada ya kuuza kompyuta. Onyesho hili linatamatikia huku Lemi akizidi kuzungumza na Neema kuhusu masuala ya kompyuta, kisha anamsihi ajitayarishe aende shuleni. Sehemu ya pili, onyesho la nne ambayo ni onyesho la mwisho katika sehemu hii. Onyesho hili linatokea nyumbani mwa Asna huku akikoroga uji. Nyumba ya Asna ni ndogo lakini safi, kitanda upembeni na pia huweza kutumika kama kiti wakati mwingine. Upembeni mwingine kuna meza na vyombo na katika ubavu mwa meza kuna jiko la gesi. Kuna mwangaza hafifu wa taa ya chimni na kwa kukosa umeme. Naye Sara ameketi kwenye kigonda na kujifunika leso kichwani. Sara anazua mazungumzo kwa kushangazwa na matatizo ya jijini. Hili linamfanya Sara kusema maisha ya kijijini ni bora kuliko maisha ya jijini. Lakini Asna anasema heri ya mjini kwa sababu mtu anaweza akapata kazi ilihali kijijini hakuna kazi na watu hukaa bila kuajiriwa. Sara anasema Asna maisha ya matatizo jijini kwa sababu ya nyumba anayoishi ni kama kizimba cha kuku huko kijijini. Asna anampinga kwa kusema kodi anayolipa inatoshana na nyumba yenye vyumba viwili mtaa mwingine kijijini. Asna ataenda jijini elimu yake ikaozee hapo. Na basi Asna anaonyesha ya kwamba hawezi taka kwenda kijijini. Asna anasema nyumbani kuna umaskini, kwa hivyo hawezi kwenda huko. Sara anamwambia heri umaskini kuliko kuishi maisha ya matatizo. Asna anamfahamisha kuwa atazidi kutafuta kazi ili afanikishe maisha yake yajayo. Sara anashangaa kwa kuwa Asna amekonda, lakini anamwambia huo wakati swala la urembo alikuwa linatiliwa maanani. Kwa sasa akitoka nje kila mmoja atasema ametoka mtaa wa mji wa kifahari. Kutokana na hayo, mama mtu anamwambia aoleke ili apate mahari ambayo inaashiriana na leso kutoka kwa mume wa Asna. Anahepa swala hili kwa kumuuliza kwani Buju alimnunulia leso. Sara anamwambia alimnunulia, lakini kwa sasa hivi anataka ya mume wake. Wakiendelea na mazungumzo, Neema anaingia moja kwa moja bila kubisha mlango. Anawasalimia wote, kisha Sara anauliza habari ya Lemi na Buju, lakini hili linawakasirisha dada hawa. Punde si punde wanarudi kwa ile mada ya Asna ya kuolewa. Asna anamwambia kuwa yeye hataki usumbufu kwa sababu ndoa ni mojawapo ya taasisi zilizojaa changamoto mbalimbali. Neema anamwambia kuwa hakuna mwanamume aliye kamili hii duniani, lakini Neema anasema kuwa atazidi kutambua siku za nyuma kama zile aliokolewa na yeye na Buju. Anamwarifu kuwa aligharamia matibabu yake Sara kwa kuwa mumewe amempa nafasi ya kutumia mshahara wake anavyotaka. Sara anasema Buju ni kama ndugu ya Neema na Asna kwa yote ametenda kwa Yona na Sara. Neema anamfahamisha kuwa si vibaya kulala kwake kwa sababu huo utamaduni umepitwa na wakati, lakini Sara anasema ni lazima ufuatwe. Onyesho hili linafikia mwisho ambapo wote wanaondoka kwenda hospitalini ili Sara akapate matibabu kabla ya daktari huyo wa maradhi ya moyo hajaenda hospitali nyingine. Onyesho la tatu, onyesho la kwanza sehemu ya tatu. Mandhari ya onyesho hili ni nyumbani kwa Neema huko sebuleni. Neema anaipanga sebule huko akionekana ametawaliwa na mawazo mazito. Haya mawazo yanafaa Neema kujisemea kuhusu maradhi ya mamake ambayo yanamtatiza na yasikii dawa. Gharama ya matibabu imezidi kupanda na yeye anamwomba Mungu amwondolee Sara ugonjwa huu.
Neema anastuka kwa Bunju kuingia sebuleni kwa sababu alikuwa katika mawazo mazito. Bunju anafurahishwa kwa jinsi chumba kinavyopendeza, lakini Neema anasema angekuwa na huo uwezo wa kifedha angeifanya ipendeze zaidi, lakini Bunju anamwambia ashukuru kwa mshahara huo. Kwa malalamishi mengi ya kifedha ya mwanamke huyu, Bunju anamrudisha nyuma na kusema ni yeye amesimamia mahitaji ya nyumba. Aidha, anashangaa pesa za mwanamke huyu huishia kwa kununua mafuta ya gari au Neema anamfahamisha kuwa ndiye anategemewa katika familia yao ya kiumaskini. Neema anasema kuwa atachukua loan kwa sababu Bunju habanduki katika msimamo wake. Bunju anasema kuwa amekuja nyumbani mapema kwa sababu ya kumwonea faraja mke wake, lakini anakuja kukumbana na mjadala wa gharama ya matibabu ya Sara waliozungumzia awali. Anasema kuwa akitaka akaribishwe vizuri kwa yeye ni mgeni na kwa kupewa maji au chai. Neema anamfahamisha kuwa atamtayarishia chai, lakini mawazo yao ya kumtoa mamake hospitalini ndiyo yanayomsumbua moyoni mwake kwa kuwa hana fedha. Bunju anamfahamisha Neema kuwa si njia mbaya kwa kuomba mkopo kwa kuwa ni mara ya kwanza, lakini yeye ana madeni ili linamfanya Neema kumwelewa. Bunju anataka kuondoka ilihali Neema anataka kumwandalia chai. Bunju anamwarifu kuwa anaenda kwa bwana mwingine waliosoma pamoja shule ya upili. Alimwahidi kazi baada ya kufungua kampuni, kisha anamwambia Neema akipata fedha atamsaidia kugharamia matibabu ya Sara. Onyesho hili linatamatikia Bunju akiondoka naye Neema kuendeleza uzungumzi nafsia pamoja na usemaji kuhusu Bunju. Anakumbuka jinsi mamake alimwambia akiwa na asna kuhusu Bunju amemfanyia mgeni wake mazuri. Na huo ndio mwisho wa onyesho la kwanza sehemu ya tatu.